Katika pitapita zangu za hapa na pale niliweza kuiona filamu ambayo inafahamika kwa jina la Koi Mil Gaya, filamu ambayo aliweza kucheza mkali Bwana Hrithik Roshan. Na katika kutazama hapa na pale niliweza kumuona akiwa amebeba kiumbe kiitwacho Jadu, na katika filamu hiyo Jadu aliweza kutrendi kweli kweli, kwa maana aliweza kufanya mambo makubwa akiwa na Hrithik Roshan. Nikaona wacha tuweze kuitazama historia ya Jadu, ambapo watu wengi humfahamu hivyo. Kile kiumbe ambacho kiliweza kucheza katika filamu ile alikuwa ni mtu, na mtu huyo anafahamika kwa jina la Amul Choti Ustadi, ambapo mwamba huyo alikuwa ni raia kutoka pale nchini India, lakini pia alikuwa ana asili ya Kipakistan. Na huyu mwamba yeye alikuwa ana matatizo ya kutokukua kwa haraka, kwa hivyo alikuwa na mwili mdogo, ndio maana aliweza kuendana na karakta ya kucheza kama Jadu katika filamu ya Koi Mil Gaya ambayo iliundwa na mkali Bwana Hrithik Roshan. Jadu alikuwa akiishi Delhi pale nchini India, na alikuwa ana sauti nzuri ya kuvutia watu tangu angali ana umri wa miaka 12. Kwa hivyo Jadu akiwa na umri wa miaka 12 aliweza kuimba katika sehemu mbalimbali, na kutokana na ubora wake wa kuimba aliweza kuwa maarufu kweli kweli katika matamasha mbalimbali yaliyokuwa akiyatumbuiza. Kazi hiyo ya uimbaji aliweza kurithishwa kutoka kwa babu yake, kwa sababu babu yake alitamani Jadu aje kuwa mmoja ya mwimbaji bora zaidi pale nchini India, lakini baba yake enzi za ujana wake alipenda sana kuweza kuimba, lakini alishindwa kuimba. Kwa hivyo alikuja baba yake kuangukia kwenye udaktari, lakini mwanaye ambaye ndiyo huyu tunayemuita jina la Jadu ama Chote Ustad, yeye ndiyo alikuja kuwa mmoja mwimbaji bora kulingana na babu yake, lakini pia ndoto za baba yake kuwa mmoja wa waimbaji bora. Basi Jadu aliamua kuwekeza maisha yake kwenye uimbaji, kitu ambacho kiliweza kumnufaisha, na hapo ndipo waigizaji mbalimbali wa filamu waliweza kumuona kulingana na umbo lake, lakini pia na sauti yake, walipenda kumshirikisha katika filamu mbalimbali. Na hapo mnamo Agosti 8 mwaka 2003 mkali Bwana Hrithik Roshan alimuona na akaamua kumshirikisha katika filamu yake ya Koi Mil Gaya. Hiyo filamu ambayo yeye Jadu alicheza kama kile kiumbe kiitwacho Jadu kulingana na urefu wake, lakini kulingana na maumbile yake ilikuwa ndiyo nafasi sahihi ambayo alitakiwa kucheza. Kwa hivyo nafasi hiyo ilipata mtu muafaka kabisa, kwa sababu ya ufupi wake aliweza kufiti katika nafasi hiyo. Kwa hivyo safari ya kutoka kuwa mwimbaji mpaka kuwa mwigizaji, na aliweza kushiriki filamu nyingi kweli kweli. Jadu aliweza kufariki mnamo Septemba 28 mwaka 2014 kulingana na taarifa zake kuwa haba katika sehemu mbalimbali, hivyo hawajaonyesha kama alikuwa na familia kwa maana ya mke au watoto. Hiyo ndio historia fupi ya mkali aliyocheza filamu ya Koi Mil Gaya, hasa katika kile kipengele cha Jadu. Hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku, Mbwile Musa.